K Mziwanda, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Mbona kama mudi yako imebadilika?
Ah, no, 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 ni kifua. Nimetumia muda mwingi sana leo kuzungumza, so ni kifua tu ambacho kinanisumbua.
Okay, matokeo leo umeonaje?
Matokeo mazuri, nimefurahi. Congratulations kwa Mazembe, wametoa ushindani mkubwa na sisi tulikuwa tunataka timu ambayo itatupa challenge ya kweli, sio inaogusagusa. So binafsi I feel proud na nawapongeza Mazembe, pia nawapongeza Simba Sports Club. Tumepata kile ambacho tunakihitaji kwa maana ya kukiona kikosi, lakini pia tumeona ni kwa jinsi gani wachezaji wetu wana uwezo. So binafsi yangu sioni kama ni matokeo ambayo yananiumiza. I feel happy. Binafsi I feel happy kwa sababu uwanja umejaa, wana Msimbazi wamejitokeza kwa wingi sana. Watu wameenjoy burudani mbalimbali, wameenjoy soka, wameenjoy pila makorokoro, wameenjoy, yani watu wamefurahi, wamefurahi na mimi binafsi nimefurahi kwa sababu nimepoteza na timu bora. Simba ni timu bora, kupoteza na timu bora na kurekebisha makosa ambayo yametokea sio dhambi. So binafsi yangu niko sawa and I'm feel happy.
Okay, Yanga walipoteza siku ya wananchi, mashabiki wa Simba wakaongea sana. Leo hii mmepoteza nyie, au na lipi la kuwajibu mashabiki wa Yanga huko nje?
Mimi siwezi kuwajibu watu ambao wameshatoka kwenye washalitia aibu taifa. Siwezi kuwajibu.
Okay.
So watu ambao wamelitia aibu taifa binafsi yangu siwezi kuwazungumzia. Msitufananishe na wao. Hatupendi na tunachukia, hatutaki. Kwa nini mnatulazimisha? Yaani mtu ambaye anakodi ndege ambayo ina jina la Tanzania yetu, anaweka tena na chapa, aenda kutangaza utalii, anaenda kutia taifa aibu. Tageti ya wanamsimbazi ama timu ya Simba sio kushinda siku ya Simba Day ama kufungwa siku ya Simba Day. Ndio maana mimi nakwambia nimefungwa, nimepoteza and I'm feel happy cause tulichokitaka tumekipata. Sijui umenielewa. Lakini tageti ya wanamsimbazi ama timu ya Simba ni kutetea ubingwa. Kwanza kutetea ngao ya jamii ambayo ni tarehe 25, kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kufika hatua ya nusu fainali. Hizo ndio tageti kubwa. Sasa wao tageti yao ilikuwa ni kufika sijui group stage. Maskini naumia sana. Kwa nini wanatutia aibu wao? Kwa nini wanatudhalilisha? Yaani kwa nini tunaonekana Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu kwa kijitimu ambacho kwa timu ya Instagram? Why tunaonekana sisi yani Tanzania yote yani hatueleweki. Binafsi yangu target ya timu yangu ndio hiyo, kufika hatua ya nusu finali ligi kuu, amini ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kutetea ubingwa wa Tanzania bara, lakini pia kutetea ngao ya hisani. So hiyo ndo target ya Simba. Sijawahi kuona press imeitwa na msemaji ama kaimu msemaji akasema target ya Simba ni kushinda Simba Day. No, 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 no. So mimi binafsi niko proud, niko happy, najivunia kikosi changu, najivunia ushabiki wangu, najivunia wana Simba wenzangu, tumejitokeza kwa wingi, nimeenjoy, nimefurahi. Yeah.
Okay, nimesikia baadhi ya mashabiki wakati wanatoka baada ya mechi kuisha wakitaja jina la Chama kuwa kama angekuwepo basi mpira ungekuwa mzuri zaidi, hakuna nafasi angeweza kuzimaliza vizuri zaidi. Kwako kama shabiki imekaje? Comment yako ni ipi?
Yeah, mimi sijasikia hizo, lakini mashabiki tunatofautiana. Sidhani kama ni kweli wamezungumza hivyo ama hawakuzungumza. Bado sioni kama kuna pengo la Chama linaonekana, kwa sababu tunaye mfalme Larry Bwalya Super Maestro ameonyesha kiwango bora sana leo. Peter Banda ameonyesha kiwango kizuri sana leo. Sijamuona vizuri Sakho kwa sababu leo hakuwa na mchezo mzuri, na wala simlaumu kwa sababu tunatoa nafasi kwa mara nyingine, naamini tutafanya vizuri zaidi. Sidhani kama kuna pengo la Chama na Miquissone kwa hivyo ambavyo wamezungumza. Wana Msimbazi sisi ni waelewa sana. Yaani sana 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 sana. Tofauti na timu nyingine zozote zile. Sidhani kama sasa hivi ni sababu ya kumtupia lawama mchezaji. Utakuwa wewe ni mtu wa hovyo sana. Wala kutupia lawama uongozi, utakuwa ni mtu wa hovyo sana. Unaona mwalimu alikuwa anafanya hesabu zake, anahakikisha kila mchezaji anaingia uwanjani, amefanya hesabu kwa ajili ya kuona, kutuonyesha wana Msimbazi kwamba wachezaji wenu hawa Sababu zilikuwa zinafanyika, wachezaji mbalimbali wanatoka, wanaingia, wanatoka, sio kwa lengo la kushinda, japokuwa tungeshinda tungefurahi zaidi. Tumefungwa, tuna enjoy, tumeona soka zuri, Mazembe tumetupa challenge ya ukweli, challenge ya dhati, tumepata burudani, tumefurahi. Kikubwa ni kwamba naumia, nafsi inaniuma kuona kuna kibwengo mmoja ameenda kulitia taifa aibu. Basi hicho ndio ambacho naumia. Tena nje ya nchi ameenda na ndege ya Tanzania, amebandika sijui na yani kaliaibisha taifa.
Kaiaibisha.
Mimi yani unakwenda kutangaza mlima Kilimanjaro unautia aibu.
Kilimanjaro imeisha.
Kwa hiyo hivyo mimi I feel happy, niko happy sana leo. Naamini hata mashabiki wa Simba watakuwa wako happy. Sisi ni waelewa, timu yetu inaongozwa kiweledi, uongozi wetu ni sisi wenyewe mashabiki ni kiweledi. Sisi kuna watu tumepangiwa mechi tu ya ligi kuu Disemba, washaanza kusema Simba wanabebwa mtihani. Oh, sisi binafsi tunajisikia raha, tunasikia burudani. Mimi nimekuja kufuata burudani, nimeipata. Hatujashinda, it's okay. Na ni rekodi ya Mazembe na Simba. Simba hakuwahi kufunga Mazembe zaidi ya kupata naye draw. So mara nyingi amekuwa akipoteza. So hivyo nimepoteza na bingwa mara 5 ligi kuu ya mabingwa Afrika, nimepoteza na timu bora, nimepata challenge ya dhati kwa sababu sisi wenyewe tupo kwenye mashindano ya klabu bingwa, hatuwezi kucheza na timu ambazo tukizichukua tutazipiga 3, 4, 5. No, no, no. Hivyo mimi I feel happy. Yeah.
Okay, ni kweli kuwa ndoto ya K Mziwanda siku moja ni kuwa msemaji wa Simba?
Sidhani kama hiyo ndio ndoto ya K Mziwanda. Mziwanda ni shabiki. And namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza leo nimeweza kuhost shughuli kubwa ya kitaifa, uwanja ukiwa umesheheni watu 60,000. Hii ni rekodi kubwa sana kwangu. Najisikia furaha. Shukrani sana kwa mashabiki wa Simba, wamenipokea nikiwa kama shabiki mwenzao. Sidhani kama Mziwanda ana hiyo ndoto, kwa sababu mimi huwa naangalia maslahi sana ya klabu yangu. Klabu yangu ni klabu, mimi ninaposema sitoshi namaanisha bado kuna, mimi bado ni mchanga sana. Kuna vitu natamani kujifunza kwenye hili soka. Sio kwa sababu wana Msimbazi wananikubali, wananipenda ndio niende nikawe msemaji. Japokuwa kuna muda Mwenyezi Mungu analetaga tu baraka zake, hata kama wewe hujaamua, ni muda unakuja, inatokeaga automatic. Time yako ikifika imefika tu. So hiyo sio ndoto ya K Mziwanda kwamba anataka kuja kuwa msemaji. Mimi yoyote atakayechaguliwa kuwa msemaji wa Simba Sports Club, I feel happy, nitasupport kwa kiasi kikubwa. Mimi timu yangu naipenda, sina mapenzi na hii timu, nina mahaba. Kwa hiyo kuna tofauti wa mapenzi na mahaba. Mahaba hayaishi, mahaba yapo siku zote. Kwa hiyo hivyo sidhani kama hiyo ndio ndoto ya K Mziwanda. K Mziwanda ndoto yake ni kuona Simba inaendelea kuwa juu, Simba inaendelea kupata matokeo, Simba inaendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto ya Mziwanda. Hivyo.
Okay, nikushukuru kwa time yako.
Jamani, na asanteni sana. Sio kama pila biliani alijonekana. Sisi hatujasema tunakuja na pila biliani. Tumesema tunakuja na pila makorokoro, na pila makorokoro tumeliona leo, japokuwa sio kwa ukubwa sana, lakini hey, jamani hey, hebu nyamazeni basi.
Huo utoto basi tunafanya interview jamani.
Sasa utaki, unajua nafanya nini sasa?
Kwani
Kweni serious basi.
oa
Tunaanza, tuanze. Anzeni.
K, mmepoteza mchezo. Mnahisi Engerbe walikuwa imara sana katika eneo gani ambalo limesababisha mpaka nyinyi kupoteza mchezo siku ya leo?
Kwanza congratulations kwa Mazembe, hongera sana. Wametuonyesha ushindani wa hali ya juu. So binafsi yangu I feel happy kuona tumeonyesha ushindani na moja kati ya timu bora sana barani Afrika. Mazembe ni bingwa mara 5 mfululizo wa ligi ya mabingwa Afrika. So ni heshima kubwa pia. Mimi nimejisikia vizuri tumepata changamoto kwa sababu tunakwenda kupoteza, na unajua kuna vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu ama hawataki kukubali. Tumepoteza na timu bora, ndio timu ambayo tumepoteza nayo. Mimi sioni kama kuna sababu ya kuendelea kulalamika.
Binafsi yangu nimejisikia furaha kuona ushindani wa hali ya juu. Of course Mazembe siku zote ni bora, na hii imeonyesha ni kwa jinsi gani wale ambao walikuwa wanasema tumekileta kikosi B. Simba hatupo hivyo, tumeleta Mazembe OG na tumeona ushindani, na hichi ndio ambacho tumekipata. Tunarudi kujipanga kwenye ligi, lakini tunarudi pia kujipanga kwenye mechi za ligi ya Klabu Bingwa Afrika. So binafsi yangu sioni kama walikuwa bora wapi, lakini kiukweli niwapongeze, congratulations kwao, mchezo mzuri, wametupa changamoto nzuri, hongera kwao. Tumepoteza and I feel happy. Tamasha letu limefana, shughuli ya kitaifa imefana. Kwa hiyo binafsi yangu mimi najisikia furaha. Walikuwa wazuri katika maeneo yote, hata Simba walikuwa wazuri katika maeneo yote. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, tayari tumekosea then tumefungwa, lakini tumefungwa na timu bora. Kwa hiyo binafsi yangu I feel happy kupoteza na Mazembe, kwa sababu hata ukiangalia kwenye record za nyuma Simba sidhani kama alishia kumfunga Mazembe, sana sana ya draw, mara nyingi amekuwa aki. So hichi ambacho kimetokea sidhani kama ni kitu cha ajabu. Tunarudi tunajipanga kwenye ligi, tayari tupo kwenye mwezi wa 10 tunaingia kwenye ligi ya mabingwa Afrika. So hatuwezi tukajipima na timu ndogo ndogo ambazo hazipo hata amini hata 50 bora kwenye timu za klabu bingwa. So lazima tujipime na timu ambazo tunasabiana nazo. Wao kiukweli ni timu bora, na sisi tumejipima nao, tumeona uwezo kwetu, ni furaha. Congratulations kwa wachezaji, congratulations kwa kocha, benchi la ufundi. Tumefurahi kwa hichi ambacho kimetokea. Tumeenjoy soka zuri, sio soka biriani, ni pira makorokoro, pira makorokoro. Yeah. So hivyo tutarajia kuona pira makorokoro kila mechi ya Simba.
Tumeona full squad ya Simba ile bado ina deni la kuhakikisha Simba inachukua kombe mara 5 mfululizo na kufanya vizuri katika mashindano ya Champions League. Kwa kutokana na kikosi au full squad iliyotajwa leo, unauona ukubwa wa kufanya vizuri katika hayo mashindano?
Yeah, of course nauona ukubwa, cause nimeona baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Congratulations kwa Kibu Dennis, of course alikuwa na fight sana. Baada ya kuingia Banda tumeona, lakini pia baada ya kuingia Sakho pia tumeona, japokuwa hakuwa na wakati mzuri sana kwenye mechi ya leo. Huo ni ukweli ambao hauwezi kupingika, lakini naamini kabisa wachezaji wetu wataendelea kuwa kwenye hali ambayo itatupeleka sisi kwenda kuchukua. Sisi tumesema ubingwa huu wa ligi kuu ya Tanzania bara tutalichukua ili kombe mpaka tuchoke sisi. Hilo halina upinzani, yani halina shida. So kuhusiana na klabu bingwa tutakwenda kuona ushindani wa hali ya juu. Naamini timu itakuwa imejipanga, kwa sababu target za timu yetu sio kushinda mechi za kirafiki ama kufungwa mechi za kirafiki. Target ya Simba Sports Club ni kuhakikisha tunautetea ubingwa wetu, lakini pia ni kuhakikisha tunakwenda kufika hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika. So target ya Simba sio kufungwa ama kushinda kwenye mechi za kirafiki ama kwenye mechi ya Simba Day. Japokuwa tungeshinda ingekuwa ni furaha zaidi. So tumefungwa, bado tuna furaha kwa sababu tumeona kikosi chetu na wachezaji wetu, lakini pia uwanja umetapika bila maneno ya mtu yoyote, uwanja umejaa, show imenoga, watu wako be happy. Sasa hivi watu wakitoka wanaenda kuenjoy after party kidimbwi. So every mwana Simba yoyote anatakiwa enjoy, afurahi. Tumeona kikosi chetu, binafsi nilikuwa nimekimisi sana hivyo, yeah.